Wanayo nafasi, lakini wanapaswa wakate kwenye baraza kuu. Sasa kama kuna mtu anataka kukata rufaa, sijui, ni wajibu wao sasa kuamua, lakini kwa hali tuliyofikia tunalazimishwa na kanuni zetu ili waweze kukata rufaa. Kanuni ya 7.2.8 inasema vikao vya uteuzi vitatakiwa kuwafahamisha wale wote ambao hawatapendekezwa na kufahamishwa sababu za kutopendekezwa kwao. Kwa hiyo kamati kuu itawaandikia rasmi kwa nini hawakupendekezwa, ili watumie hizo sababu. Kama hawataridhika na hizo sababu, ndio waweze kukata rufaa. Kwa hiyo kanuni zinatutaka katibu mkuu awaandikie rasmi. Sasa tumemaliza kikao jana usiku, nadhani mpaka sasa hivi hajaweza kuwaandikia, lakini atawaandikia na kuwajulisha ni kigezo gani kimewafanya wakawa nje ya ulingo kwa mujibu wa kanuni zetu.
Lakini kesho ni uchaguzi, rufaa mbona kama ni muda mchache hivi kuelekea katika?
Ni bahati mbaya kwamba vikao vyetu vimekuwa vya mlolongo, ni vikao vikubwa. Kesho sio uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu. Wajumbe wa kamati kuu ni kesho kutwa tarehe 22. Kesho ni uchaguzi wa mwenyekiti na makamu wenye viti basi. Kwa hiyo wao wanaweza kutumia hiyo nafasi ya kesho kama watataka, lakini kamati kuu ina wajibu wa kuwaeleza. Kwa hiyo wataelezwa.
Mheshimiwa Mrema, labda tusaidie kwa huo muda, kutokana na ubize uliopo, nadhani hicho kipindi kinatosha kwa wao kuweza kwanza, taarifa mpaka sasa hivi hawajapewa. Je, inatosha wao kwenda kukata rufaa?
Sasa mimi nisiwasemee na nisiseme kwa niaba yao. Wanachama wetu wanaifahamu katiba ya chama, wanafahamu utaratibu, wakasome katiba. Kwa hiyo mimi naomba nisiwe msemaji wao kwenye hilo. Nawashukuru sana. Asanteni sana.